Mungu tumepata alama moja hapa Sokoine. Umekuwa uwanja mgumu kama historia inavyoonyesha, na Mbeya City ameendelea kuwa mpinzani sumbufu. Ni mechi ya pili tumepata alama moja, kwa maana mechi ya kwanza ya ugenini tumepata alama moja. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi kwenda kupanga ligi. Bado ni marathon, bado mapema sana. Turudi kujipanga, tuangalie wapi tu improve kwa ajili ya kutafuta matokeo mazuri inshallah kwa mechi zijazo. Kila pai.
Ndiyo, huyo ni Ali Shabani Kamwe akizungumza hivyo na akisema wanakwenda kwenye uwanja wa mazoezi kujipanga kwa ajili ya mechi zijazo. Tuanzie hapa. Alama mbili si chache, alama mbili ni nyingi, lakini kwa wingi wa michezo iliyobaki wanayanga wanapaswa kuwa na pressure kabla tujaanza kutazama mchezo ulivyokuwa Peter.
Nafikiri pressure ya Yanga sio kwenye matokeo.
Ndio.
Pressure ya Yanga ipo kwenye kile ambacho timu inakideliver kwenye mchezo. Ndio pressure ya Young Africa.
Ndio.
Maanake wanapata wasiwasi kwamba huenda ikaendelea kuendelea hichi ambacho kimeonekana jana. Ndio pressure pengine Young Africa ambayo inaweza kuwa inawaandama mashabiki na wanachama wa timu hiyo.
Ndio.
Of course timu imeonekana kutokucheza vizuri kwa michezo kadhaa, na kile ambacho kimetokea jana wote kikiunganisha, sio kwamba timu haitacheza mechi nyingine nikapata matokeo, ila kile ambacho kinaonekana kwenye timu yao ndio kinawapa mashaka kwamba huenda ikawa ni mwendelezo wa kile ambacho kinaonekana kwenye timu yao.
Ndio. Okay. Ndio.
Kwa hapo ndo kuna matatizo.
Hapo ndo kwenye shida hapo.
Yes.
Nimemsikia kocha wa Yanga Romain Folz akisema uwanja kwake umekuwa ni kikwazo kwa sababu pasi tatu haziendi, hazisogei. Ni kweli anapaswa kujificha kwenye kichaka cha uwanja na mapungufu yake, ama bado ipo shida kwenye namna anavyoiongoza Yanga kama kocha?
Yaani mimi nilikuwa mtu mmoja ambaye napenda sana kumtetea kocha Romain Folz.
Ndio, ndio.
Nilikuwa ni mtu ambaye namtetea sana kwa mahojiano mengi ambayo nilikuwa nayafanya, kwa sababu nilikuwa naamini bado ana muda mzuri wa kufanya maboresho ya kikosi chake.
Ndio.
Lakini kwa engo ya jana kuzungumzia uwanja ilianza kunifanya nimpunguzie credit.
Ndio. Pale ukaanza kumshusha vyeo sasa.
Yes, nikaanza kushusha credit kwa sababu hata alipokuwa Benjamin Mkapa hakucheza vizuri pia.
Ndio.
Sasa kama alikuwa Benjamin Mkapa, uwanja ambao CAF wanaopitisha kwa ajili ya michuano mikubwa na ni uwanja mzuri, hakucheza vizuri.
Ndio.
Haitegemea akacheza vizuri wapi? Mbeya, Kigoma, Mtwara au wapi?
Mbeya. Manake changamoto ya viwanja kote huko atakutana nazo. Kama hoja ni hiyo.
Yaani kama hoja ni uwanja wa CCM Sokoine, mbona alivyokuwa Benjamin Mkapa timu haikucheza vizuri?
Shida ilikuwa nini?
Manake kama shida ni uwanja, manake hata Benjamin Mkapa shida itakuwa ni uwanja sasa.
Okay.
Si ndio manake? Manake kwa hoja ya mwalimu kuzungumzia uwanja, of course viwanja vifanani ubora, hicho ni kitu cha kweli. Lakini alipaswa mimi nitegemea kumuona mwalimu akitoa credit kwa Malale 50, si ndio?
Ndio.
Kwa kile alichokifanya na timu yake ya Mbeya City.
Mbeya City ndio.
Alafu then akaangalia kwenye kikosi chake bana, wapi kuna mapungufu akayaboreshe. Ndio walimu huwa wanajibu hivyo, si ndio? Lakini yeye ametuambia kwamba pengine uwanja umekuwa ni sehemu ya kufanya nini? Ya kumferisha.
Kumfelisha. Ndio.
Lakini Benjamin Mkapa timu haichezi vizuri pia.
Pale anajificha wapi?
Yaani sijui, yani ndio maana nasema kwenye maelezo hayo yalinifanya mimi nianze kushusha zile credit ambazo nilikuwa naziona kwamba hizi sasa kwa kocha anahitaji kupata muda.
Ndio. Ambazo wamekuwa kimpa mara kwa mara.
Lakini kwa namna ambavyo alikuwa anajibu maswali ya waandishi jana, nilipata changamoto kidogo kufikiria kichwani mwangu alikuwa anafikiria nini kwenye kujibu hii hoja.
Ndio, ndio.
Kwa sababu kama shida ni kupata matokeo, si ndio?
Na ndio.
Mbona hata Benjamin Mkapa timu haichezi vizuri?
Na jana kama timu, yeye kama kocha sasa, kama timu unadhani walifeli wapi mbele ya Mbeya City na kuwapelekea wakose matokeo? Kwa sababu jana nafikiri tulikuwa tunazungumza tukasema kwamba Mbeya City si timu mbaya, lakini ulikuwa na wasiwasi na safu ya ushambuliaji ya Mbeya City ambayo hatujaona ikifanya chochote kule. Lakini kwa upande wa Yanga ambayo tunaihesabu kama timu iliyotimia kila idara, jana walifeli wapi?
Yanga hawakufeli. Hawakufeli popote, ndio ule uwezo wao. Lakini Mbeya City walikuwa bora sana kuliko Young Africa.
Okay.
Yaani tukikaa kwamba Yanga walifeli wapi, tutakosea heshima Mbeya City.
Okay.
Young Africa walifanya kila kitu kwa uwezo wao. Yaani ule ndio uwezo wa Young Africa.
Ule ndio uwezo wao.
Ule ndio uwezo wao. Lakini Mbeya City waliujua uwezo wa Young Africa wakaanza kudili nao perpendicular.
Okay.
Kwa wakawa na uwezo wa kuziba mianya mingi ya Young Africa na wakashindwa kuweza kuipatia na zile mianya ya Young Africa kuweza kupata mabao.
Okay.
Ndio maana unakuta kuna ubora wa wachezaji wengi wa Young Africa jana umeonekana, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo Young Africa hawakufeli, si ndio? Ila walicheza mpira wao.
Unapaswa kuwapongeza Mbeya City ambao Young Africa ndo kalazimisha sare na Diarra ndo kawapa alama moja.
Ndio. Kwa hiyo kwenye mchezo wa jana kwa ufupi Yanga ndio kalazimisha sare.
Ndio maana yake, kwa sababu Diarra isingekuwa ile save yake ya Vitalis Mayanga, Young Africa kuwa ni dhaifu la hali, shapoteza alama tatu.
Ndio. Ndio. Kwani Beno hakufanya saves ambazo Yanga wangepata bao nao pengine ingekuwa ni chupu chupu kwao.
Unajua kuna save, alafu kuna dangerous save na fantastic save.
Okay.
Yani ile aliyofanya Diarra, kama hajaoa Diarra unapaswa umpe na mke wa bure mwingine kabisa, unampa kwa sababu alichokifanya Diarra ni uwezo wake binafsi, inborn, yani kile ambacho Mungu amekiweka kwake kwa Diarra ndio akaenda kutengeneza, yes, ndio akaenda kufanya ile save.
Ndio. Ilikuwa ni fantastic. Dada wa Kinyakyusa. Ndio. Binafsi, Ndio. Kile kitu extra.
Mimi binafsi nitamsifia Diarra kwa sababu amesave, lakini nitamlaumu vibaya mno Vitalis Mayanga. Kwa daraja la mshambuliaji kama Vitalis Mayanga, kwa daraja la mshambuliaji mwenye uzoefu kama yeye, huwezi kukutana na golikipa mwenye daraja kubwa kama Diarra ukataka umpige kanzu.
Ndio. Ndio. Anataka muonyeshe dharau, amfunge kwa dharau.
Yaani hapo ndipo ambapo alikosea, na Mbeya City walipaswa kukaa naye tena chini waanze kumchapa makofi Vitalis Mayanga, kwa sababu huwezi kani kukosa goli la vile striker. Yaani wewe umesajiliwa kutokea Geita Gold kuja kuisaidia timu kushinda, nafasi kama ile unaikosa, daraja lako ni lipi kama striker?
Ndio. Ndio. Kushinda, kupata matokeo.
Ndio maana nakwambiaje, kwa kile ambacho amekifanya Vitalis Mayanga, Mbeya City hawapaswi kufurahia, wanapaswa kumuita wamuonye, wewe ni mshambuliaji, hii nafasi kama hii huwezi kuikosa.
Ndio. Bana, wakati mwingine usirejee vitu kama hivyo.
Si unanielewa vizuri?
Ndio, ndio, ndio.
Lakini pamoja na yote, Diarra unamsifu kwa sababu alikuwa active mchezoni muda wote, aliukuwa na uelekea mchezo kwa muda wote.
Okay. Ndio.
Angalia namna ambavyo Baka alifinywa, alafu angalia Diarra kwenye position aliyokuwepo, alafu namna alivyotoka kwenye lango lake kuunda kufuata mpira wa Vitalis Mayanga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ule ni ubora wa Diarra mwenyewe, si ndio?
Ndio.
Lakini kwa striker mzuri ambaye anajua lango ndo hili, si ndio?
Ndio.
Ile goli alikuwa anafunga mapema sana, tena sio kwa kutuliza, unaliunganisha ile unakuwa unapata bao, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ile kwa mtu ambaye hajacheza mpira hawezi kuliona kama ni bao, lakini kama mcheza mpira ile pale unaunganisha moja kwa moja.
Ndio. Lazima lile ulione.
Yani kocha yoyote yule lazima atakulaumu kwa sababu uko ndani ya sita, si ndio?
Ndio. Ndio.
Unataka kutuliza ufanye kitu gani? Goli la Madoido alafu golikipa ni Diarra, huwezi kufanya hicho kitu.
Ndio.
Alitakiwa kuiachia mpira mguuni.
Na sisi tunakukumbusha ambao wanatusikiliza sasa hivi kwamba leo ni tarehe 1 Oktoba, kesho ni tarehe 2 Alhamisi, Ijumaa ni tarehe 3. Ijumaa kutakuwa kuna mkesha wa tai mweupe hapa Kimara Temboni kwa kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Ibada kubwa kabisa ya mkesha wa kishindo na kihistoria ataiongoza yeye mwenyewe. Muonaji kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha kuanzia majira ya saa 12 kamili za jioni. Fanya mapema unapotoka, fika Ngome Yesu Kristo siku ya Ijumaa tarehe 3 kwa ajili ya kushiriki mkesha wa tai mweupe. Usikose kabisa ambao unatusikiliza sasa hivi. Ruti ni Kimara Temboni. We panda magari yanayotoka ama yanayokwenda Mbezi Stendi, Magufuli, shukia Kimara Temboni au hata kwa Msuguri. Uliza mtu yote kwa kuhani Musa wapi, utakuwa unafika bila shida wala wasiwasi wowote ule. Kuhani anawakaribisha na kuwaalika watu wa dini yoyote, imani yoyote na dhehebu lolote lile, siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 10 huu 2025, yani kesho kutwa. Kwa hiyo hilo lazima ulichukue zima zima kama lilivyo.